Na mfuatiliaji wa HabariKwanza, na hapa tuko na mwanasheria kutoka Avis Legal, kaka Advocate Henry Mwinuka. Kaka, hongera kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asante, nashukuru sana, asante sana.
Yes, kwenye nafasi yenu ya kisheria unadhani wasanii wa Tanzania ni wapi wanakwama mpaka wanashindwa kupata haki miliki zao ama haki zao za msingi?
Kwanza tatizo la kwanza kwa wasanii ni uelewa, ambao tunasema ni awareness. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa, na nafikiri uelewa wa wasanii wengi na wadau wengi wa tasnia ya muziki pamoja na sanaa nyingine ni mdogo sana kwenye masuala, kwa sababu haya masuala pia ndani yake kuna ishu za kisheria, kwa sababu ni ishu za haki, na unajua ishu za haki zina msingi wa sheria. Sasa wengi hawafahamu, na hawafahamu kwa nini? Kwa sababu ya mazingira mengi sana ambayo yapo. Vyombo vyenyewe ambavyo vipo, labda mimi nafikiri uelimishaji wake haujawa mkubwa, au labda hata bajeti zao za kuelimisha hawa wananchi, hawa wasanii pamoja na wadau wengine wa sanaa umekuwa ni mdogo. Pia na wananchi wenyewe hawafahamu kwa upana wake masuala ya kisheria yanayohusiana na haki, mfano mirabaha, pamoja na masuala mengine yanayohusiana na hayo.
Na umemsikia pale waziri akiliongelea. Sasa nyie kama watu wa field ya sheria mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba pindi utekelezaji unapoanza basi msanii kweli anapata haki na haki kweli inatendeka?
Kwanza mimi nishauri kitu kimoja. Unajua sasa hivi tupo kwenye zama ambazo jamii imestaarabika sana, kuna maendeleo makubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka niwashauri kwanza wasanii wote wa kada zote wawe na tabia kabla ya kuingia kwenye mikataba, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo ukiangalia huwa pia yanaanzia kwenye mikataba. Wawe wana tabia ya kuwashirikisha wanasheria, kuwatafuta wanasheria, hata kupata tu ushauri. Sio lazima mpaka kuwe kuna kesi ndo uweze kumwona mwanasheria. Kwa mfano haya mambo yanajadiliwa leo hapa, ndugu mtangazaji, mimi binafsi niliyafanyia utafiti mwaka 2013 na niliandikia kwenye tasnia ya muziki. Kwa hiyo mimi ninafahamu haya mambo labda muda mrefu kidogo, kutokana na background yangu ya shule. Lakini wasanii hawafahamu, au wasanii kama wanafahamu, wanafahamu kwa uchache, au pia wana, yani tunasema wana ufahamu mdogo, au pia wakati mwingine wanajiongoza vibaya kwenye kufahamu hizo haki zao. Kwa hiyo sisi tupo wanasheria, ndio maana unaona sisi kama Avis Legal tumekuja hapa kwa sababu tunaamini moja ya sekta ambayo ni muhimu kwenye nchi yetu ni sekta hii ya sanaa na hawa wasanii kwa ujumla, japokuwa watu wengi hawafahamu. Unajua sanaa inaajiri watu wote, waliosoma, wasiosoma, wenye kipato kikubwa, wasio na kipato kikubwa, masikini kabisa, matajiri. Yani sanaa mimi naweza nikasema ndio tasnia bora kuliko tasnia nyingine duniani ukiniuliza mimi, kwa sababu haina ubaguzi. Ili uwe mwanasheria lazima usome sheria, upitie kwenye mchakato mgumu. Ila ili uwe msanii huhitaji kuwa umesoma degree ngapi au uhitaji kuwa umepita hapa. Yaani unaweza ukawa hata hujasoma lakini Mungu kakujalia kipaji. Kwa hiyo ni tasnia muhimu ambayo inaweza kuajiri watu wengi na kusaidia uchumi wa nchi.
Sawa, kwa field yako ya sheria na hii kasumba ya wasanii kuto kufahamu sheria ama kusoma mikataba kabla ya kusaini na vitu vingine, unadhani ni mambo gani matatu ya kisheria ambayo mtu yoyote anayefanya kazi za sanaa anapaswa kuyafahamu kabla ya kusaini mkataba ama kufanya kazi yake yoyote ile ya sanaa?
Naam, jambo la kwanza ni kuelewa mkataba ambao anataka kuingia au kuufanya. Lazima uelewe unahusu kitu gani. Na kuelewa maana yake ni kwamba achukue muda kama kuna vitu au vipengele havifahamu. Maana mara nyingi unakuta kwenye sehemu nyingi wao wanapewa mkataba wakasaini. Sio kwamba wanaandaa mkataba wao na yule mtu ambaye wanakuwa wanataka kufanya naye kazi. Kama ni kampuni ya simu inampa kasaini. Kama ni studio wapi anapewa, kama ni recording label anapewa, hivyo hivyo. Kwa kwenye ule mkataba kuna baadhi ya vitu vingine anaweza asiwe anavifahamu akasaini. Hicho kwa hiyo cha kwanza ni kuelewa ule mkataba. Cha pili ni kuelewa sheria na kanuni ambazo zinasimamia haki zake za kimsingi. Kwa sababu wakati mwingine pia unaweza ukawa una haki afu unashindwa kuidai kwa sababu hufahamu hata sheria inayokuongoza ni ipi, na kuelewa hiyo sio kitu kigumu sana ukiamua, kwa sababu ile ni kazi yako. Ni sawa sawa na mwajiriwa kuelewa sheria ya kazi sehemu ambapo ameajiriwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kitu cha tatu ni kujitoa na ushirikiano. Mfano leo mimi nimekuwepo hapa, kuna wasanii wakubwa sijawaona.
Nimeona baadhi ndio wakina Mwana FA, wakina AY of course, lakini kuna wasanii wengine wakubwa sana na wana lebo zina wasanii wakubwa hawapo kwenye kikao muhimu kama hiki. Mwisho wa siku tutakuja kuwalaumu serikali. Serikali imetoa fursa kusema serikali haitusikilizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia wasanii wao wana tabia kwenye mambo ya msingi. Mimi nilitegemea hapa leo pawe hapatoshi. Yaani watu wao wamejaa mpaka nje, kwa sababu pia ni eneo ambalo lina vijana wengi. Lakini kama unavyoona pia wengine wamekuja wamekaa dakika 15 wameondoka. Yaani wewe kujadili swala la mustakabali wa maisha yako ambalo leo hii sheria ikikaa vizuri mpaka wajukuu wako watakuwa wanalipwa, unaona haina maana, unaondoka. Kwa hiyo mimi nafikiri wasanii ifike mahali waamke na wawe wanashirikiana na wao kwa wao, lakini pia washirikiane na taasisi za serikali na sisi wanasheria ili kuweza kutimiza lile lengo ambalo naliona sasa hivi linaelekea kuwa wao kuweza kunufaika na kazi zao kutoka kwenye unyonyaji wa muda mrefu.
Sawa, la mwisho kabisa, kabla ya msanii amesha saini mkataba, I mean, la mwisho kabisa, mkataba uko mezani, ni vipengele gani haswa ambavyo vya kawaida tu vikikosekana kwenye mkataba basi mkataba ule utakuwa batili?
Kuna hiyo ni dhana pana kidogo, lakini kwanza ridhaa ya msanii au ridhaa ya mtu anapoingia kwenye mkataba, kwa sababu hamna sheria ya mikataba ya wasanii peke yao. Of course mikataba ipo yote kwa ujumla, lakini msanii anapofanya mkataba lazima aridhie, hiyo moja. Lakini ukiacha kuridhia, msanii anapaswa awe katika utimamu wa akili anapofanya mkataba. Yaani asiwe anaingia kwenye mkataba alafu labda akiwa kwenye hali ya ulevi au akiwa hajielewi. Lakini pia awe ana elimu au ana shule inaweza kumsaidia kuelewa ule mkataba. Mkataba mwingine unaweza ukawa umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, msanii hafahamu Kiingereza na ana sign. Kwa hiyo kisheria hicho pia sio, wakati mwingine mkataba huo unaweza ukawekwa pembeni. Lakini pia mimi ningependa pia kusisitiza kwamba wasanii wanaposaini mkataba wawe na wao wana nafasi ya kujiongoza vizuri, hasa kwa kupata msaada kwa wanasheria au kuuliza, wafuatilie. Yani usisaini kwa sababu muda ule una shida. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Lakini pia kama mkataba wakati mwingine sasa hivi kuna issue za kwamba mikataba inakuwa ni ya kinyonyaji au vipi. Sasa shida ni kwamba kama umesaini mwenyewe na ukiwa na akili zako timamu inakuwa ni ngumu kusema huu mkataba wa kiunyonyaji ni nini. Japokuwa mkataba pia unaweza kuvunjwa, sio kwamba mkishaingia unakuwa kama ni ndoa ya Kikristo ambayo pengine ni ngumu sana kuvunjika. Unaweza kuvunjwa, ila cha msingi tu kabla hajaingia kwenye mkataba aelewe haki zake na namna hiyo.
Sawa, kwa wasanii ambao wanakutazama sasa hivi pengine wangependa kufahamu wanaweza vipi sasa kupata wewe Advocate Mwinuka pamoja na Avis Legal?
Naam, sisi tupo hapa Posta, mtaa wa Pamba, karibu kabisa na ilipokuwa zamani hoteli ya New Africa. Kwa nyuma tu pale tupo ofisi zetu, na sisi ni wadau wa sanaa. Kwa hiyo na tuna mpango hata wa kuja kufanya semina ya bure kabisa kwa kuelimisha wasanii na wale wenye matatizo tunawasaidia bure, hatuhitaji malipo yoyote. Msanii yoyote mwenye matatizo ya kimkataba au kuelewa haki zake, masuala ya COSOTA, masuala ya mirabaha na vitu kama hivyo, sisi tuko tayari kuwasaidia kwa sababu sisi wote ni vijana na hii nchi ni ya kwetu, na Avis Legal ina wajibu wa kusaidia jamii. Kwa hiyo hicho sisi tunaona ni kama giving back to the community.
Okay, kutokujua sheria sio kisingizio cha wewe kuendelea kuvunja sheria. Avis Legal wako hapo, milango iko wazi kuhakikisha kwamba wanakupa elimu na ufahamu kuhusiana na masuala mazima ya sheria, COSOTA pamoja na haki miliki.